Besoin ya kufanya vile vyenye unajua. Hautapenda watu wajue, hata kama mnapendana, kwanza mtavifanya kuuficho. Bazazi yako basijue, bazazi ya mwanamke nao basijue. Na maana mkigaliki mnafichama. Lakini ukishamuoa anakuwa ni wako, unakuwa na haki sasa ya kufanya lile tendo, na pale hakuna dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwamba mambo ambayo yanaangusha vijana yako mengi, lakini mimi nitaongelea uasherati, na tumeshaona kabisa ya kwamba uasherati ni dhambi, lakini cha kusikitisha tunaendelea kulifanya wakati tunajua kuwa ni dhambi. Yawezekana huko mtumishi mzuri sana, unamtumikia Mungu, watu wanakupenda, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kinakuangusha ni uasherati. Sio kwamba uasherati tu ndio unaangusha vijana, yako mengi, lakini katika silaha ambazo shetani huwa anatumia, silaha yake kubwa ni uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakuonyesha jinsi gani usharati unavyofanya. Jambo la kwanza, usharati unaharibu na kuua uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya uasherati unaua kabisa na kuvunja uhusiano wako kati ya wewe na Mungu. Kwa sababu gani? Unapokuwa unaabudu usherati, jambo la kwanza utakuta hapa mtu anapokuwa msherati sana, kwanza anaanza kuepuka maombi. Ukimwambia kuomba hivi, anaanza kukwepa, kwa sababu anajua kitu ambacho kiko ndani ya akili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia mtu anapokuwa msherati, neno huwa linamhukumu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba tunapofanya usherati tunafanya dhambi. Sasa unakuta yeye anafanya yale mambo, neno linamhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linapomhukumu, Roho Mtakatifu anakosa makao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, tusomee Isaya 59 d yake.
Yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hata mimi na tuitiki tunaanza sinzia badala. Tunakuwa sinzia. Nasema usharati unaua na kuharibu uhusiano. Na ndio maana Isaya hapa anatuambia dhambi zetu. Na maana tukiendelea kutumikia tumikisha hili na kuaplikia hili, tunakuwa tunafanya dhambi. Na ndio maana utakuta unaomba lakini maombi yako Mungu hayasikii. Na huku unajiona kabisa hivi niko sawa. Hapana. Unajua yale ambayo unakwenda kuyafanya. Acha usherati, Mungu atasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La pili, usherati unaua dhamiri za mtu polepole. Kwa mara ya kwanza mtu anapokuwa anafanya haya, kwa mara ya kwanza utaona ni kawaida, unaomba msamaha, utaomba msamaha sirini, Mungu anakusikia ndio, lakini kadri na jinsi unakwenda kutumika haya mambo, dhamiri zako zinakufa. Unakuta hautafikiria kabisa na kuwaza kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu kinakuwaka kwanza ukuwe interesse.
Ukijiinteresa sana na kupeleka mawazo yako kufanya tendo la ndoa avant mariage, unakuta dhamiri zako zinakufa na hautawaza jambo lingine. Na mara mingi unakuta mtu ambaye huwa anatumikisha uasherati, kama alikuwa ni mwimbaji. Mezali 6 yake kwa 26.
Mezali 6:26 inasema, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani.
Ndio maana, ndio.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwamba mtu anapokuwa anaendekeza kufanya uasherati, hata katika maisha hauwezi ukafanya kitu, kwa sababu utakuwa unapoteza poteza. Sasa maandiko inatuambia iko wazi. Ukikuta mtu akiendekeza umalaya sana, usherati, hawezi akafanya kitu, kwa sababu hata kujenga mtu huwa anashindwa kujenga. Mkichwa yake hamna kingine kitu, anawaza kila muda na kila saa kutumika tu. Alafu unakuta maisha ya mtu yanaharibika, hata kama alikuwa ni Mkristo anaimba hapa ama anamtumikia Mungu. Hautafanya kitu kama unaendelea kutumika usherati. Ina maana ili ufanye mambo mengine katika maisha yako, ili ufanikiwe katika maisha yako, uache usherati. Tunayaona hata leo, mtu atakuwa na pesa sana, ni tajiri, anaikala kila mtu anasema huyu ule ni tajiri, lakini akiendekeza tu usherati, unakuta mtu anakwenda anafilisika filisika, anafilisika filisika yeye peke kiasi cha kwamba hata yeye anashindwa kujua makuta yake inaisha je, iko naenda wapi. Kisha kesho unakuwa oh, bana niloga, shangazi yangu ule. Hapana. Ikiwa unaendelea kutumika usherati wakati bado haujaoa, haujaolewa, hauwezi ukafanya kitu. Na hayo ndio mambo ambayo Mungu hapendi tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana katika maisha yako kuna kipindi ambacho ukitaka pia ufanikiwe katika mambo mengine, ujenge, ufanye mambo mengine, itabidi uache kutumika uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia usherati unavunja hekalu la Mungu. Usherati unavunja hekalu la Mungu. Nisomee Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 6:19 hadi 20.
Wakorinto wa kwanza 6:19 hadi 20.
Ndio.
Hau hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Ndio.
20 mwisho.
Ndio.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba usharati pia unavunja hekalu la Mungu. Na kulingana na maandiko, Biblia inasema kwamba hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu sisi ambao tumeokoka. Ce n'est pas pour rien Mungu akutoe katika vijana huko mitaani ili kwamba uje umtumikie hapa. Ina maana ana haja na ana malengo na ana makusudi na wewe. Ndio maana amekuita kusudi kwamba upate kumtumikia. Na unapoanza kumtumikia Mungu directement, Mwili wako unakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa unapokuwa hekalu la Roho Mtakatifu wakati na unaendelea kutumika uasherati, ina maana hata Roho Mtakatifu mwenyewe unamwima nafasi ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana ili Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wangu, uache kufanya usharati na mambo mengine yale ambayo huwa unayafanya ambayo yanakupeleka mbali na uso wa Mungu. Kwa sababu Mungu haikai mahali ambapo ni pachafu, Roho Mtakatifu hawezi akaikaa. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba tukatengwe nao. Hekalu la Roho Mtakatifu halitakiwi kuwa mambo mengi huko huko kwa Mungu. Unapotoka hapa unakuwa kwa vingine. Katika Biblia sisi ambao tumeokoka, Biblia inatutapa sana. Ukisoma Mathayo kule sura ya 5 kwa 13 kwanza pale kushuka, kuna maneno pale tunatapwa kuwa sisi ni chumvi. Kwa Kiswahili chengine sisi ni kiungo, kiungo ndani ya dunia. Na tunapokuwa tunafanya mambo machafu, watu huwa wanatuona na tunaharibu kabisa hekalu la Roho Mtakatifu. Watu huko mitaani wanategemea kupata mambo yaliyo mazuri kutoka kwetu. Wanategemea sisi kwanza ndio tunakuwa reference yao. Ina maana akikuona wewe anaona Roho Mtakatifu pale. Lakini unapojichanganya tu watu wanaonaka, ukijichanganya tu hata utumike mambo machafu kusiku ya saa ngapi batakuona. Na matokeo yake sasa kesho habari zinakuwa zinaenda huko. Hey, ule naye anajitiaka na okoka sana, anafikiria tujui vya tumikaka. Sasa wewe unakuwa unajiuliza, bananionaka wapi hapa? Hapana, hata ufichame je, watu wanakuonaka. Kwa sababu hata miti nakuonaka hiyo. Miti, majiwe vinaonaka navyo na vinakuwa vinashuhudia. Imagine unatumika mambo yako usiku, alafu mnapatana, bwana, kama mlikuwa wawili mnasema tusiambiane, yani mtu asijuaki habari. Lakini unashangaa kesho banakuwa wanavisema huko pembeni. Sasa unajiuliza huyu mtu aliviona je? Kwa hiyo hakuna siri. Na ndio maana ili Roho Mtakatifu apate nafasi ndani ya miili yetu, inabidi tuache kujichanganya na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tunaongea kuhusu kuna kuinuka tena. Na uko Mkristo, uko jene, umeokoka, unapoendelea kutumika uasherati ni jambo ambalo linakuangusha na kukupeleka mbali na Mungu. Unamtumikia Mungu vizuri tu, watu wanabarikiwa nini, lakini uangalie lile ambalo linakuangusha ili kwamba ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako hapa ndiye ambaye ana uwezo wa kukuinua. Ambaye ana uwezo wa kumuinua mtu ni Mungu peke yake. Utaenda kwa watu unategemea sema huku nitapata msaada, lakini hautapata msaada. Kuko watu ambao balikuwa na pesa sana, alikuwa tajiri sana, lakini baada ya yeye kuanguka akabaendea marafiki yake na wanakosa cha kumsaidia kwa sababu haiko tena wa niveau yako. Alikuwa wa niveau yako kipindi ambapo alikuwa na pesa, na baada ya kufilisika banamtenga, banamuacha. Banakuwa akipiga simu banamwambia tuko kipe na vingine. Na ndio kisi wewe Mkristo huko, mtu ambaye ana uwezo wa kukuinua kipindi ambapo unaanguka ni Mungu peke yake. Tusidanganyane, sisi wote hakuna mwenye anakosa mchumba hapa. Nafikiri machumba tuko nao. Tukue wa kweli ndugu. Abeki aje yako hauna.
Kwamba tuinuke, inatakiwa Mungu yeye peke atuinue, lakini Mungu hatakuinua hivi hivi aseme akuinuke tu sababu unaona unaanguka kisha akuinue hivi hivi. Hapana. Ili kwamba Mungu akuinue, kuna mambo ambayo ni lazima uyafanye ili upate kuinuka tena. Jambo la kwanza, ili kwamba Mungu akuinue, usijifiche. Ndio kitu cha kwanza. Unafanya busharati yako huko titi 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 titi, na ni jambo ambalo linakuangusha na kukupeleka mbali na macho ya Mungu. Ili kwamba Mungu akuinue, usijifiche, kwa sababu hata mgonjwa akitaka kupona inakuwa inabidi asifiche magonjwa yake, kwa sababu ako na besoin ya dawa na ako na besoin ya kupona, na ule mganga atakupatia dawa kama unaendelea kumuficha. Ili kwamba akupatie dawa na upate uponyaji, inakubidi kwanza usijifiche. Soma Mwanzo, nisomee Mwanzo sura 3 na mstari wa 9.
Kitabu cha Mwanzo sura 3
Ndio.
mstari wa 9 wake.
Ndio.